Kumekucha, kumepambazuka mtazamaji, nikitumai huna neno popote unapotazama KBC Channel 1. Shukran sana kwa kuchagua kuanza siku yako hii leo na sisi hapa ndani ya Kudzacha, ambacho ni kipindi hukujia kila siku ya Ijumaa. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi Ijumaa ijayo usikose, na kama wewe ni ule wa kila siku, asante sana kwa kutegea hii leo, nikitumai kwamba mtazamaji, kila mmoja wetu yuko salama popote alipo. Kama pengine kwa bahati mbaya unajisikia vibaya, pengine uko pale nyumbani ama hospitali, Mwenyezi Mungu akupe afueni haraka ili tuweze kujumuika tena kwa furaha, kwa kucheka wakati mwingine. Mtazamaji, zimekatika 11 baada ya saa 1 asubuhi. Mimi naitwa Zainab Said. Moja kwa moja tunaingia kwenye Kudzacha kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 3. Lakini mtazamaji, tutakuwa tunakupeleka pia katika kaunti ya Turkana ambapo unakumbuka mtazamaji, kutakuwa ama kunaendelea shughuli ile ya Cultural Week ambayo kaunti hiyo inaonyesha tu baadhi ya tamaduni katika kaunti hiyo. Sasa kuna shughuli hii leo katika kaunti hiyo ambayo ni mashindano ya mbio za wheelchair ama zile magurudumu yale ya kutembelea. Hayo ni hapo baadaye, na pia kutakuwa tunaelekea katika jumba la KICC mtazamaji, kama unavyokumbuka ama kama unavyojua serikali inajiandaa kuzindua mpango wa huduma ya afya bora kwa wote. Kwa hivyo ni maandalizi ambayo yanaendelea tu katika yakifanywa na serikali, na kwa hivyo tutakuwa tunaendelea baadaye katika jumba hilo. Kwa hivyo mambo ni mengi humu ndani, lakini hii leo kwa sababu ya muda mtazamaji, tutakuwa tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu hii leo. Mimi naitwa Zainab Said na nitakuwa sijafanya haki nisipowapa wenzangu fursa wajitambulishe. Mkono wangu wa kushoto tu hapa kuna mwelekezi, unasemaje? Namtambulisha. Na mtazamaji, katika mkono wangu tu wa kushoto hapa, Kiplagat anasema nimpe Mambo fursa ajitambulishe kwa watazamaji hii leo Ijumaa ya tarehe 13. Mambo, unajisikiaje?
Sa aise, mimi mzima kama kigongo ya Ngaringe, nashukuru Mwenyezi Mungu, nipo tele kama dhambi. Naam.
We, na shati lako mwenyewe la pinki.
Si nyeusi, si nyeusi hii.
Eh? Mimi naona kaa ni white.
Nilikuwa dhani nyeusi.
Alafu
Unajua sisi wanaume kwa kusema kweli, hata Rashid aliniambia kwamba kaka, leo umevaa shati nyeusi unakaaje? Nikamika nikajua kwamba basi ni nyeusi, kwa sababu sisi wanaume kwa rangi jamani tunachemsha. Naam.
Kwa hivyo unaona mwenyewe hapo mvaa white. Mama, shikamoo.
Naam, maraba.
Umependeza.
Asanti mwanangu, ni kupambana,
Mbona umenikopi lakini umevaa black kama mimi?
kukupenda na kukulea na kukujuza.
Asante. Wale ambao walikuwa wana doubt washapata mama. Vipi lakini mama?
Washapata. Nashukuru alhamdulillah. Pia leo namwona mwanangu yuko kando yangu, leo kutachemka.
Yeah. Karibu mama. Haya, Rashid, uwanja ni wako.
Asante.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena. Jumaa iliyopita nilikuwa nimeenda missing kidogo, lakini kama vipi nimetokelezea, na unajua nikitokelezea lazima weusi weusi unapiga. Unajua saa ingine mimi wanakuwa mweusi mpaka nabakia macho tu, nabakia macho tu, lakini leo nashukuru kidogo kuna mwanadada mmoja ameniambia, Rashidi bana, huo weusi leo kidogo acha tuweke uweke uweke uweke. Bwana we, kama vipi kumekucha kuchele, kama ulivyosikia, hapana mchele hapa. Unajua mama, weekend ikifika muda mkuimbie mama. Ukiwa na mpenzi mpaka umwimbie mbie. Ni weekend imefika, twende tukajirushe, kila siku maneno maneno, baby twende out leo. Okinyi kama una baby ni wewe, mi naye, Abdalla mambo anaye, mama pia.
Naye.
Halo, nipa. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Karibu sana kwenye Kudzacha mtazamaji.
Na mtazamaji, kama ndio hivyo ushapata kutambua kikosi kizima hili ambapo tutakuwa tunazungumza kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 3. Mtazamaji, hii leo mada sielewi niseme vipi, lakini hii leo tunauliza yule ambaye amekuacha, mpenzi wako, hasa hasa kwa wanawake. Mpenzi amesema oh, this one is not working out, amekutumia message usiku, umeamka tu asubuhi ile ukienda kujisaidia unakutana na message, ukirudi kuangalia simu, ama pengine umeamka asubuhi mwenyewe kuswali saa 11 unakutana na message, mtu amekwambia kwamba I feel this is not working out and we have to break up, ama it's not you it's me, alafu ameenda zake, hajakuachia hata hamjagombana, ama pengine hata kama mlikuwa mmegombana hamjatafuta suluhisho, lakini yeye amesema ni basi Zainab, mimi sikutaki tena. Sasa alafu aende huko nje apate kunanyesha sana ama kuna kijua kimewaka na hana sunscreen, sasa anataka kurudi. Je, utamchukua ama utafanyaje? Mpenzi yule ambaye amekuacha, amekwenda kule nje, amefika kule, amepata mambo sivyo alivyodhania, sasa anataka kurudi nyumbani, utamchukua ama utamwacha? Mimi nasema hivi, kwanza hata nagura Akirudi anipata siku apata nyumba ina mpangaji mwingine, yani ni hivyo ni hivyo. Akienda una block namba yake, una delete. Kama ulikuwa umeisave kwenye akili, sasa unaanza kung'ang'ana hapo mama, unaanza kung'ang'ana hapo kwa kichwa chako, sasa ni udelete ile namba kutoka kwa kichwa, si ndio mama?
Naam.
Mama, kwa hivyo wakienda tusiwachukue. Mama atakuwa anatupia maoni yake, wakienda wakirudi tusiwachukue, lakini itategemea mapenzi yamefika wapi. Mtazamaji, kuna mwingine amekufika mpaka yani ukipumua pumua hewa yake, ukipumua pumua jina lake. Mimi sijui kama watu wamefika hapa, manake mimi kama Zainab Said bado fulus kwenda mbele. Mada hii iko kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mtazamaji, pia unaweza tembelea mitandao hiyo uweze kutoa ujumbe wako, tuambie tuna la mno. Usisahau kutuambia unatizama ukiwa upande gani wa taifa hili zuri la Kenya. Kwa hivyo tuambie mchango wako katika mada, pengine kama una swali pia achia hapo hapo, na usisahau kutuambia unatizama KBC Channel 1 hii leo ukiwa upande gani wa taifa hili la Kenya. Mtazamaji, moja kwa moja acha nimpe Mambo fursa hii. Mambo.
Naam.
Wanaume unajua wanakuwaga na visirani visirani, ama wasijui wasielewi ni nini wakina wasumbua. Tumekaa vizuri, tumetulia tu, wewe unaona mtu mwingine huko nje, umeona huyu Zainab mbona kama sioni kama ananitosheleza. Umepata mwingine, unakwenda unafika kule unapata tafadhali Zainab alikuwa akinipigia makelele lakini alikuwa na amani, alafu nataka kurudi. Huwa nini kinawarudisha kwanza?
Mwanzo mimi ningekwambia kwamba tafadhali rekebisha kauli yako kwa kusema kwamba sisi tuna kisirani kisirani. Hakuna mtu mfalme, mtu mzuri, mtu ambaye Mungu aliumba kwa mfano wake mwenyewe ambaye anamwakilisha Mwenyezi Mungu hapa duniani kama mwanamume. Mwanaume ni kichwa, naye mwanaume hajui kuacha, mbali anajua kupenda. Ndio maana yake unaona kwamba mimi nimeamua kuja wewe utuishi na wewe, nikupatie title deed, nikupatie logbook ya gari, nikupatie kila kitu, nikwambia kwamba taka hichi kibanda ni cha kwangu, hichi ni chako tena, siwezi nikatoa chochote bila ruksa yako. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ishara kubwa ya kwamba mwanamume anapenda. Wanaoficha kucha ni wanawake. Wanawake ni kama miau paka. Mwanamke manake paka ukicheza na yeye huwezi ukaona kucha yake, watufanye vipi utaviona, lakini wakati ambapo amekasirika ndio anazitoa na kugwara kabisa. Sasa nyie wanawake mko kama paka. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mwanamke wakati ameoleka yeye anaficha kucha, ni mzuri, hata ukimuita naam yupo hapo tu, lakini akishakaa kama kupata mtoto wa kwanza, wa pili, amepeleka ametoa mizizi, huyu mwanamke ashatoa makucha. Ndio maana kunasikia kwamba kisirani mkubwa ni mwanamke. Naye ukitoka mkiachana, ambapo ukimpa talaka atuachi, ni tabia yake sasa imenifika kwa koo, ni kama maji anataka kuniua. Nampa talaka na namwambia kwamba mimi nimekupa talaka. Hata wengine nampa talaka moja peke yake imetosha, aende zake. Na akishaenda, uzuri ya mwanamume hata mke akishaenda asikie kwamba aliyekuwa mkeo, aliyekuwa mpenzi wako amepatikana na tatizo hivi hivi, yeye ataingia ingilia kati, asaidie, aone kwamba huyu nilimjua zaidi, kwa hiyo mimi nataka kumsaidia. Lakini mwanamke asikie ya kwamba umepata ajali mahali fulani, ama asikie kwamba umepatikana na shida fulani, na kwambia kwamba mwanzo ile kicheko atatoa ni kicheko cha dharau, si kicheko hivi hivi. Kisha aulize ako uhai ama amekufa, baba ako hospitalini. Kama hajakufa siamini. Mwanamke atakupigia, atapiga magoti chini na kuombea maombi ya kifo, ukufe wewe, asherekee. Lakini mwanaume la hasha. Mwanaume akisikia kwamba ule ambaye alikuwa mke wangu, hata kwanza kidogo tu umwandikie ujumbe mfupi ya kwamba tafadhali vipi, hiyo peke yake imetosha. Atakuja kuambia kwamba mambo vipi jamani, shida ni nini? Kama ni hela akiwa nayo ataenda kukopa, hata kama hana akutumie. Ndio maana yake wapata kwamba mke akiolewa asikia kwamba wewe ulikuwa umeoa, atahakikisha kwamba juu chini usije ukakutana na ule mke ambaye alikuwa mke wako ama mpenzi wako. Kwa sababu gani? Anajua kwamba ni rahisi sana. Mwanaume ni mtu ambaye Mungu alimuumba mwindaji. Mwanaume ni mwindaji. Sisi tulipewa talanta ya kuwinda. Mwindaji yeye hachoki, hata akipata yeye anakula, maana ashawinda, ameua. Sasa ni sisi tuko hivyo. Kwa hiyo hatuna dharau kwa wanawake, hatuna dharau kwa wale tulikuwa nao tunaishi na wao, ila hali wale ambao wako na chuki na fitna, ambao hawataki kusikia kwamba yule ambaye alikuwa amenioa, yule ambaye alikuwa mpenzi wangu anataka kurudi kufanya nini? Nguo zake atapata hapo. Kwanza huwa mnatuwekea nguo hapo nje, lakini mwanamume ni ngumu sana, hata kama amepeana talaka, yeye husema kwamba imetosha, hebu enda urudi kwa wazazi wako wakufunze kuishi na mwanamume.
Hiyo tu. Lakini nyinyi kama nimekuja bila chochote kile, nimekuja na nguo, nitapata kwa mlangoni. Wanaume wangapi ambao wanapata nguo zao tena zinawekwa kwa paper bag? Hapa lazima tupwa nje. Nikijaribu sana nataka kurudi kufanya nini? Ni nini alikuwa ananisaidia nayo? Lakini mwanaume naye ni mtu ambaye Mungu alimuumba na roho nzuri sana. Hata kama hauna mbele wala nyuma, unapata kwamba anakuchukua, haujasoma, hajali au ya kwamba wewe ni maskini, hajali anakwamba mama tuishi. Lakini nyie mtaka nakwambia mnachunguza hadi damu ya ndani ya kwamba huyu amesoma hadi darasa gani, pili ana nini, una hela. Sasa hapo ni unaona tofauti.
Muhimu sana una nini, maanake hatutokula mapenzi mambo. Mama namuona yani alikuwa kidogo tu hivi akujibu ukiwa bado wazungumza. Mama wamesema kwamba sisi ndo yani hatuna ile uvumilivu.
Ustamilivu,
Akitoka atapata vijinguo vyake, vishati vyake vitatu vinne kwa mfuko ule wa Nigeria hapo mlangoni.
subra, hiyo paper bag. Kama hakuwa na briefcase ataka atoke nani? Si hiyo paper bag. Hata na bahati asipate na paper bag. Kama mimi atazipata ninazia mateke. Akichelewa chelewa asipitie jioni nishazitia moto.
Moto, manake pia zinachafua mazingira.
Manake wewe mume kichwa cha nyumba, vile umetuhisia mwanaume vile ngangari, vile mwanaume atakavyotakikana kuwa. Vipi uache nyumba yako tena uende huko nje, ukishasononeka urudi? Kile ulichokiona hapa kibaya, si tukae chini tukitengeze. Kama we mwanaume kweli, kama we mwanaume ulifundwa, kama we mwanaume uliwekwa jandoni, kama we mwanaume ulipigiwa kengele ukawa kichwa cha nyumba, we mwanaume mpaka jukumu ulipewa na Mwenyezi Mungu, mbona usikae chini? Mwanaume si wa kwenda, mwanaume si wa kutoroka, mwanaume ni wa kukinga familia yake kila leo. Mwanaume ndio kutaka kujua nini kilicho sawa, nini kilicho kibaya, na kukiharibika. Mwanaume sio wa kujibeba haraka, hamnazo amaki, amekasirika kikike, enda enda wapi?
Amekasirika kikike. Kwa hiyo wanawake nyinyi ndio mwakasirika.
Yani tabia zetu ndio wa kukasirika na amu wa kukasirika.
Kaba.
Manake sisi tukikasirika vile tulivyoumbwa mwa mkondo, hatufikirii mbele wala nyuma, tuwafikiria wacha ngatulize moyo wangu, maana tumebeba penzi. Vile Abdalla asema mwapenda, hampendi kuliko mwanamke. Mwanamke akijitumbukiza huwa imejitumbukiza kimasomaso.
Mama.
Kwa hivyo
Mama, inafaa tulipe bills kidogo, wajua tusipolipa bill na sisi mshahara hautoingia mama.
aya tulipe.
Japo kwa dakika za kuhesabu tu tutakuwa tunakamilisha mada hii leo, lakini tukitumai kwamba wiki ijayo tutakuwa tunaifanya kisawasawa, maanake hii leo kulikuwa na shughuli ambazo zimetatiza kwa kiasi kikubwa tu. Mama, kabla tuchukue mapumziko mafupi mama, twende tuangalie mbio zile za Turkana. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na swala hilo la ni vipi utamruhusu mpenzi ambaye alikuwa amekwenda alafu karudi, na ulikuwa umesema kwamba kwa nini ameondoka alafu anataka kurudi.
Tena si desturi wala si mila zetu za Kiafrika mume kutoka ndani ya boma lake. Yeye ndio nguzo ya boma. Kwa hivyo ukiona mwanaume yoyote anatoweka kwenye boma lake, sijui tutamzungumzia ni mwanaume aina gani, hakuiva, hakutokota ama vipi? Mwanaume uangangari kila leo, anatakikana chochote kikitokea katika boma lake yuko pale na anaelewa. Kwa mfano, simba akiingia ndani ya nyumba, yeye atakuwa nyuma mke wake, amwambie uwa simba ama pigana na mwizi ameingia. Kwa hivyo mimi sioni kwa nini mwanaume atoroke tena arudi kwake. Kama ni ushauri, ana uwezo wa kutoa ushauri kwa sababu yeye ni kichwa, anatakana awe pale na atoe mielekeo, na kama amezidiwa kabisa, kuna watu wa kuwahusisha, wakuja wamsikize, wamwongelelee, kwa sababu atatoa maoni yake kwa nini amechukia hadi kwenda. Na jambo la pili tujiulize, kwa nini wanakwenda wanarudi? Kwa hivyo yale waliyaona kule mbele walikokwenda ni mazito. Heri ya mtu astahimili ule ule. Ni kama vile Waswahili wasema, jini likujualo halikumezi, halikuli likakumaliza. Ehe. Kwa hivyo wewe ukiwa pale ndani ya nyumba na unaona umeudhika ukiwa mwanaume, sioni kwa nini uende urudi. Kama ni kwenda nenda kabisa. Kama ni kurudi, ungerudi pale, ungeleta mawasiliano, Watu wakae chini wazungumze, wayaeleweshe, yani urudishe roho yako chini, ubebe kama vile ungekwenda urudi, kwa sababu ukirudi nani ajua kule ulikokwenda kulikuwa vipi, kule ulikokwenda umekutana na wangapi, kule ulikokwenda umebeba nini, haijulikani.
Kule.
Na dunia ni kubwa, ni janga siku hizi, hujui kama umerudi salama ama salimini. Tena ukirudi kama ni mwanaume mwenye busara, angaa ita kikao uongelesho kwenye mduara, muongee, ndio hata kutoke mtu kwenda kumjuza ule mke wako, mume wako alitoka amerudi, anaomba msamaha, anaomba hivi, ndio uridhie. Lakini sasa unaona akienda rudi ndani ya nyumba ni kama amekuja kinguvu, la hakuaga, kwa nini wewe urudi? Kwa hivyo hapo mwanaume kama ule Zainab anachezea akili za kina mama. Kwa hivyo kama wewe umekwenda nenda, kwa nini upokewe tena?
Kwa nini upokewe?
Ungetoka vizuri, mke ingestahimili akupokee. Ama umekwenda kikazi, ukirudi utapokelewa, tutaishi tuzungumze. Ama umeniaga vizuri, mke wangu, mimi natoka nenda kutafuta kazi mahali pengine, nimebadili, basi weza rudi. Lakini hivi hivi ujitoe, ujifanye hayawani, uende tena urudi, hapa kaliki.
Hapa kaliki mama. Kuna Nomi Home anasema anaitwa Hamis Omar Mwabasi, au ukipenda umuite Nomi Home. Anategea akiwa upande wa Ukunda, kaunti ni ya Kwale, maeneo ni ya Malalani. Anasema kwamba mimi naamini mtu akikuacha huwa ashajionyesha kuwa yeye ni sumu, hata akirudi hakuna tena imani au mapenzi. Anasema nimsalimie mamake na kaka zake wote. Bila shaka wamepokea salamu Nomi Home. Rashid, pengine unakubaliana na hili kwamba mtu akiondoka ashajionyesha kwamba hakutaki tena, kwa hivyo hamna haja ya kurudi?
Mimi naona Zainab, kwa sababu ya muda labda nitawaachia tu wenzangu waweze kumalizia kwa sababu
Hapana, lazima tupate kauli yako, manake ukifunga tunaondoka kabisa. Hautokuja ukae tu na usiondoke.
Labda tu nitasoma jumbe mbili tatu kwa leo. Alafu kwa sababu ya muda niwaachie tu wachanganuzi waweze kumaliza hapa. Mwingine hapa anasema aitwa Rona Nyaboke, anasema siwezi hata na dawa, arudi kwenye alikuwa, la sivyo atajua omena ni samaki. Na by the way, vichwa vya omena vina madini mazuri sana mtazamaji. Mwingine anaitwa Lisa Lisa anasema ndio akuwe vizuri kwa nyumba. Okay. Haya, mwingine hapa anasema katika Kiingereza anaitwa Smotena Njiru anasema sikubali kabisa kabisa, labda aende kwao. Mwingine anasema kwa nini nani wako mkataze? Alafu mwingine hapa anaitwa Prince Ray anasema mwanzo akirudi, ameandika Kiingereza, akirudi unafaa umpokee kwa njia nzuri na heshima. Yeye mwenyewe atapiga magoti, atatoa machozi, alafu atakuwa makini. Bora tu anasema bora tu na wewe usibebwe na hisia, kwa sababu akili yako anasema kwamba akili yako ndo moyo wako. Anaitwa Ray Panyasafi kutoka Kericho. Haya.
Abdalla Mambo, dakika ni za kuhesabika tu.
Naam.
Kauli yako ya mwisho ukifunga, watu wakubalike, wachukuliwe, ama akienda basi ndio hivyo virago, tunafunga hiyo chapter.
Mimi naweza kusema kwamba akienda na kuna kitu haswa imefanya ya kwamba aende, ambapo akiamua kurudi, hiyo ni ameona kwamba jamani, labda nilitenda makosa, nimerudi kuomba msamaha, kwa sababu ndoa haitengenezwi na vitu vingi kama pesa, haitengenezwi na mapenzi, haitengenezwi na ya kwamba mtu amesoma sana, haitengenezwi ya kwamba mtu ana majina makubwa. Ndoa inatengenezwa na vitu viwili peke yake, ambapo ni hekima, kisha baadaye ni kujua nini maana ya ndoa. Ukiwa na hekima katika ndoa, ujue ya kwamba huyu kwa nini alitoka akaenda. Labda alitoka akaenda kwa sababu mimi wakati huo, maanake watu wengi huwa katika wakati wa kutafuta tafuta, wengine huwa hawana uvumilivu. Sasa hapo hana hekima, ndio maana yake akatoka. Lakini mtu kama hana hekima na awe na kujua ya kwamba kwa nini mimi nimeingia katika maisha ya ndoa, hapo kwa kusema ukweli ni vigumu sana hata watu wakosane, kwa sababu unaweza ukapenda mtu lakini hauwezi ukaishi na yeye. Unaweza ukapenda gari lakini wewe haujui hata kuendesha gari. Unaweza ukapenda ndege hujui kuendesha ndege. Lakini ukiwa na hekima na kufahamu gari ni nini, utakuja kuenda kujifundisha uendeshe gari ujue Gari. Sasa gari vile vile inalinganishwa na ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa inalinganishwa na Mungu, ile hekalu la Mwenyezi Mungu na binadamu. Ile upendo Mungu alikuwa nayo na Mungu ako nayo na binadamu. Sasa ndoa inalinganishwa hivyo. Kwa hiyo wakati ambapo mwingia kwa ndoa, mambo ni hayo, ujue ya kwamba yeyote anaweza katokea, na muwe na hekima na kujua.
Uwe na hekima na kujua mama. Yaani nakupa sekunde za kuhesabika mamangu leo. Tufunge, alafu wiki ijayo mwelekezi anasema kwamba lazima tutaiendeleza mada hii.
Ni kweli, ni vyema. Abdalla ameongea, lakini mimi naona ni kumfanya mtoto wa kiume hadhi yake ikarudi chini, kwa sababu mwanaume twasema ni wa kusema. Mimi kama mama napendelea sana, mara nyingi mnanigombesha hapa, mama unasimama na waume sana kulikoni sisi wake, kwa sababu wamewekwa mbele mpaka kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, na ndio kichwa cha nyumba, sisi ni shingo. Leo hii yeye akukimbia, wewe mke wake umebaki na ulinzi gani? Na roho ni ile ile, ina matamanio. Je, ende arudi anikute na mtoto mwingine? Sisi wote twazaa weupe, aje akuta mweusi.
Itakuwaje?
Kama mimi.
Ataliana nani mama?
Akutakwendaje pale? Sasa atakuwa amejenga ama amebomoa zaidi, kwa sababu kila mtu ana hisia. Wewe umekwenda upigi simu, huleti barua, kilichokutoa hatukijui, tukakaa kwa mduara hivi tukaelezana. Wende tu baba zima, wende kisha urudi. Utarudi, mimi ya watoto labda sina kazi, ndalelewa na nani?
Kweli.
Mwenye kunilelea pia hataki awe pale, alikuja ati mchungaji atakaitwe baba, na kama itwa baba ni lazima umzale. Na wewe sasa ndio utakuwa umefanya kurudisha waume chini chini chini. Nawaambia wanaume pale mlipo, mambo ni mwanaume, lakini anataka mkienda mpokelewe tena, anawapoteza. Kweni ngangari. Wewe kama kuna malumbano ya mke na mume ndani ya nyumba, kaeni muyamalize. Yakishindikana, tuachane njia panda vizuri, tukijua tumekwepana, hatuko pamoja. Juu akija pale itakuwa ni sumu. Mimi utaniacha miaka hiyo, enda na kungoja bado.
Aya mama.
Ukija unipate na miaka 60 ufikiri nina 100 na.
Aya mama, ndio hivyo tena. Kuna jumbe tu ni nyingi watu walikuwa wanatizama mtazamaji. Mada hiyo bila shaka tutakuwa tunaiendeleza wiki ijayo. Mwelekezi anasema hatuna time, hatuna time. Nimekusikia sana Kiplagat, karibu atanipasua sikio, lakini watu wanasema kwamba mwanaume hafai kuweka mfano, anafaa kuweka mfano mzuri katika familia.
Na.
Huyo ni Philip Kipchumba anatizama kutoka eneo la Embakasi, anasema kwamba mwanaume anafaa kuweka mfano mzuri, kwa hivyo hafai kuondoka na kwenda tu bila kusema kwamba kwa nini ameondoka. Mtazamaji, sina la ziada kwa niaba ya wale wote ambao tumekuwa nao humu ndani na kwa wale wote ambao wamekuwa humu ambao huwaoni, wale ambao wanapiga picha, waelekezi wangu huko juu ambao wanataka kunipasua masikio. Tunasema shukrani sana kwako wewe kwa kutazama. Mwenyezi Mungu akiridhia tunafanya hivi tena wakati mwingine. Hadi wakati huo, tunakutakia Ijumaa Mubarak. Mimi ni Zainab Said.